Nyosha. Vipi nasomaje huko?
Ashatupoteza huyo. Ashatupoteza. Mbona sio huku? Sasa uko unatuleta wapi na wewe naye? Sisi tumekwambia tulete huku. Hii ndio Leopard tuliyokuambia sisi. Ashatupoteza.
Umeturusha kote kilomita 700. Ni yako ni nini? Wewe umeanza kuteka watu lini? Kama mlimfanikisha Mo, sisi never hamtuwezi. Unafikiri kila tajiri anatekwa eti?
Haya.
Unafikiri kila tajiri ni wa kuteka? Sisi mmegonga mwamba.
Ulikuwa unatupeleka wapi? Sema mwenyewe. Alafu inaonekana nyinyi ndio michezo yenu michafu hiyo. Mnabeba watu abiria, baada ya kuwapeleka wanapotaka, mnawaleta huku mapolini ili mwasachi, si ndio? Sasa wewe ndio inabidi ukae fundisho kwa watu wengine. Na kupiga picha na tuma kwenye magrupu ya Field Force.
Acha mheshimiwa, usimpige picha. Sura gani ya kuweka kwenye simu yetu? Nisikilize.
Wewe.
Wewe unaishwa. Ah, unakuwa jeuri, una miaka mingapi wewe?
Wewe bro. Ngeni hela yangu. Sio na waletea Leopard au?
Uende kituoni kwanza wakunyoe nywele ulale mle ndani.
Unasikiliza maneno, unakodoa tu macho eti.
Hii pikipiki ndio inakupa jeuri. Unakuwa jambazi unatekateka watu. Ni tinga ngapi hii kwani?
Soma kabisa kalili namba hii. Hey, yeto.
603. 603. Ndio maana siku watu wanapotea mtaani, kumbe nyinyi ndio mnawateka.
Kwa hiyo hela mnanipa au hamnipi?
Hatukupi.
Na nakupe nauli wewe. Tena wewe ndo inabidi utupe nauli sisi ya kurudia.
Kwa sababu ushatupoteza na tujui huku tuko wapi.
Kenge wewe.
Tutarudi kwa mguu.
Wenzako tunapigaga kitupoteza tu hata mita ndogo tu. Juzi mtu katubeba anatupeleka airport, tulikuwa tunasafiri au tulikuwa tunaenda Mwenge.
Mwenge.
Umesikia? Katupoteza hivyo, tupiga makofi, tumekusamehe. Haya, chapa raba.
Ah, wewe tumekusamea, haina haja kutupa fidia.
Wewe ndo dawa yao. Waboya wewe, hutuwezi sisi.
Hivi yani nimetoka kweli choma mafuta mpaka ninajua eti ni abiria. Hasa nishaona kumbe tunawaweza. Tunatafuta boda boda kingine na
Tukasumbue. Tuondoke.
unajua nini Steve? Tukisimamisha boda kutoka huku tutakuwa tujamsumbua. Tusubiri wapuuzi wa kutoka huku. Ndio tuwapige mkono alafu.
Angalia yule kule. Wewe njoo. Njoo, rewind, rewind.
Vipi kiongozi?
Kaka hali vipi?
Tunaomba
Sasa naona amekukosa hapo ukugonga.
Kawaida mambo barabarani.
Unapenda hela wewe eti.
hasa kama uko tu peke yako umekosa kugonga, ukitubeba tutafika salama kweli?
Sana sana.
Hata tufikisha salama. Sasa tupeleke huku.
Ah, huku.
Wapi? Sio huku bwana. Nani huku? Twende basi, zingatia sehemu ya kwenda. Tutaongea bei.
Tutaongea bei.
Kuna mtu anatupokea. Twende.
Hapa.
Bwana, maisha yanasemaje lakini?
Maisha magumu.
Safi eh?
Hapa hapa hapa. Hapa.
Mbona simama?
Ah.
Umemwambia wewe?
Tumesema hapa hapa au? Au mnataka wapi?
Sasa niendelee kupotezwa na angalia.
Inua, inua mguu, inua mguu. Yaani mpaka rafiki yangu ananinyanyua mguu, wewe unaangalia tu, si ndio?
Sasa mimi si ndo kazi yangu au?
Zima pikipiki unaongea na sisi.
Ah, baza. Hebu acha maneno basi.
Sasa sisi nakwambia hivi, unajua kwa sababu gani?
Sikia kaka, tuongee kistaarabu. Hivi wewe mbona ukionekana muonekano wa nje kabisa unaonekana una akili timamu zinakutosha humu kichwani? Kumbe ni hamnazo tu, wamehomba.
Alafu unaonekana kabisa ni kama umesoma wewe ni degree kabisa, si ndio? Unavaa vizuri, unapendeza, eh? Kichwani umenyoa nywele za kuota, lakini kumbe ni tazeze mbombombo. Tunakuelekeza tulete sehemu husika, unakuja kutuleta hapa. Hapa ni wapi?
Nyie mmeniambia
Usinijibu.
Acha usimjibu, acha ametoka kupiga mtu hapo nyuma wewe.
eh?
Mimi napokuambia ametoka kupiga mtu unakaa unajibu jibu hivyo. Shusha vinguti hivyo bwana. Ana viunguti vidono, ya nitakufumua wewe.
Mimi naongea naona ongea, si ndio dharau? Ushafanya kosa la kunipoteza na bado unanipandia juu ya maneno yangu, si ndio? Huyu ana kiburi. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, wewe chagua moja, either tudili na wewe au tuondoke tukusamee. Kwa sababu ni utoto, si ni watu wazima.
Umesikia? Wewe kuwa mpole tu, shakosea. Wewe kuwa mpole.
Na anaonekana na akili kabisa huyu. Bora nilikuwa tunaonekana ni chizi, ungesema labda ni chizi amesahau njia.
Umesikia?
Ila wewe unaonekana una akili kabisa na umesoma wewe. Wewe unatokana na degree kabisa wewe. Co-ed, umesomea co-ed.
Kwa hiyo hela yangu amnipi mnanipa?
Wewe umesomea education, si ndio? Wewe ni mwalimu.
Ah, sasa subirini, ngojeni nikawaite wanangu.
Tulia.
Nyie
Wana jua ulivyotupoteza huku. Si unajua tulikuwa tunaenda wapi?
bana nilipeni mimi niondoke na kazi na bosi.
Usikilize. Mara kwanza pale umetaka kutupatisha ajali. Wametaka kukugonga pale, kataa. Na kupiga makofi. Wametaka kukupatisha ajali pale, ina maana ufe kabla hujatufikia. Sasa umetufikia saizi unaweza kutupoteza. Huku ni wapi huku unakotupeleka? Wewe sisi tulikwambia ulielewaje?
Silielewa twende hivi.
Basi
Twende hivi, hivi ni wapi? Ina maana umeelewa nini?
Ya rafiki yangu hapa leo, rafiki yangu hawa. Oya,
Wewe ulifikiri
sikia, tayari.
sikizeni. Kwa hiyo hela yangu mnanipa amnipi?
era yako hivi umesemaje? Au sijakusikia kwa masikio yangu? Yaani tukupe wewe, tulikwambia tupeleke. Tupeleke kwa ule tunamsamu. Eti umetuleta hapa tankini. Una akili timamu kweli wewe? Na tulikwambia wewe ukitufikisha tunakoenda, anayekupa hela ni tunaenda kumkuta. Hayo umetupoteza. Sisi baadaye ndo tuwe na hasira. Eti wewe ndo unakuwa na hasira. Acha mama mashikoro mageni kwa kweli. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Umama huo.
Ah no, usimfokee, usimfokee. Mimi naongea kistaarabu. Kuwa mwazi. Umehitimu chuo, umejiajiri.
Mpaka nimekabidhiwa mpaka leseni ya serikali. Wameniamini kwa sababu ni kazi yangu.
Ya, wewe umehitimu chuo, wewe ni mwalimu wewe. Mbona kama ndo wewe ni mwalimu? Umenyoa vizuri nywele za kuota, yani una nidhamu na heshima.
Nda ngoja.
Ulichofanya kitu kidogo tu. Kwa nini utumie akili unapokuwa unapeleka watu sehemu zao husika?
Walikuwa unatuendeshaje?
Sina
Ulikuwa unaendeshaje? Unaona hii mnyiri ni sana huo mwili wako wewe eti. Eh?
jibu basi. Unakaa kimya.
Adija wewe.
Unataka unaona upande wangu wa pili.
Nitawazingua, nitawazingua.
Oh, tuondoke. Tuondoke.
Unataka unaona upande wangu wa pili.
Nitawazingua.
Tufate, ngoja tufate wewe.
Tuanze kuonyeshana sisi kina nani sasa? Si ndio?
Na mimi naenda kuita marafiki zangu.
Tufikishane mahala husika.
Mimi naenda kuita marafiki zangu. Mimi naenda kuita marafiki zangu. Sasa hivi Yesu ni nini hapa?
Nikubebe.
Nenda, wewe tukubebe, tukubebe.
Mimi naenda kuita marafiki zangu.
Tukubebe ati. Kama kama. Wanasikia?
Hadi raha.
Wanga mabaya. Tutafute wa mwisho sasa ambaye tutaenda kumpotezea nyumbani.
Eh. Alafu kwa muda kurudi home saizi.
Twende tutafute wa mwisho.
Huyu akitubeba ni hadi home.
Boda boda. Kazi anayo. Msimamishe, msimamishe. Mambo vipi?
Sawa, vipi baba? Kwema. Shwari. Pole na kazi.
Hamna noma ndugu zangu, vipi sasa?
Naona uko kazini.
Tupo kazini ndugu zangu.
Ya kikubwa mkono uende kinywani bwana. Kweli bwana, lazima tusupport harakati za mama.
Ya, ndo maisha yetu. Sawa sawa.
Maana
Halo. Wapi? Mwenge Ubungo. Ah, hapa hapa Kigamboni.
Samahani dada.
Ndo anamsema. Bwana Dili.
Eh.
Dili ndaro mweleze.
wewe huyu dada unampeleka
Unampeka?
Kati tu hapo sasa sio mbali na hapo.
sio mbali. Ah.
Atembee, atembee. Dada.
Maana sisi tulikuwa tunataka tukukodi tupeleke hivi. Kwa sababu tunaenda tupeleke.
Atakaye kupa hela tunaenda kumkuta kule kule, usijali.
Na mwacha huyu nyinyi.
Eh, anayekupa hela tunamkuta koko. Sasa
Mnapoenda kwenu nyinyi ni mbali au mnataka nishushe abiria tu afu mimi ninapoenda karibu?
ni distance kidogo, yani kuna kwenye 20,000 na 10 na.
10,000 na ngapi? 17,000. Atampa, ana mbambamba, ana baya bosi wetu.
Yaani sisi tu angechukua hata boda nyingine au kama tena mdogo mdogo, maana si
Shuka dada, hakuna namna. Au tutafute mwingine.
Dadake. Hamna dadake.
Eh?
Sikia ngombe kitu. Ah, abiria kidogo anaenda parefu. Weka vipi ungepiga chini ili mimi angalau nipige ndefu hapa. Tunasaidia kijana mwenzio, si unajua hela yao ndefu kidogo dadake.
kweli kweli.
Ah, unajua.
Kwa hiyo kaka, unanishusha kisa abiria hao wanaoenda mbali au?
Ah, unajua kidogo kipengele chao kipo vizuri sister. Usimind lakini.
Tafuta tu hela.
Pole dada.
Ananuna eti pole. Vipi umejenga?
Ah, najenga wapi ndugu yangu na boda boda? Naishi Bonyoko huko.
No, maskini ya Mungu, tutakupa akili.
Unaishi nyumba ya kupanga?
Naishi kupanga huko Bonyoko.
Baba mwenye nyumba akichukua nyumba yake.
Umepanga?
Pole maskini.
Ah, washa kwenye. Fanya hivyo.
So lazima bwana, kama Manzara anapata hela panda nayo.
Pole pole. Pole dada. Usifanye hivyo bwana.
Simama, simama hapa, simama. Nenda tu bwana.
Wapi?
Nenda tu ndugu yangu, ushatupoteza hapo, utaendelea kutuchanganya vichwa ndio utatukasirisha, mwisho utapata matatizo zaidi. Umesikia? Sasa hapo itakuwaje kiongozi?
Sasa kaka, kama ulikuwa hapa juu ungekuwa mwazi tu.
Yaani siwaelewi yani.
Wewe ungekuwa mwazi upa juu tukaangalia namna nyingine kule kule. Sasa unatupa kazi za mara mbili tena hapa. Haya hapa ni wapi sasa tunaenda wapi sasa? Hata kama ungekuwa ndio umeletwa hapo ungeenda wapi?
Si mmesema hapa nyinyi.
Basi nenda bana. Da, bana.
Yaani mpaka nimebanwa na mkojo sasa.
Achana naye bana.
Unaona matatizo?
Tuanze tu Steve,
Eh?
Oya, oya, oya,
achana naye.
Vipi?
sikia sasa baba.
Tuanze tu Steve, achana.
Ngoja ngoja, unataka kusemaje?
Oya, oya.
Unataka kusemaje?
Sema wanangu, nikwambieni kitu. Nyinyi mna masiara na kazi za watu. Nyinyi nimekubaliana niwalete hapa na nimewaleta huko. Kama mna safari zenu nyingine, nipeni cha kwangu.
Hela kupe nani? Wewe umezoea vya bure. Kura ulichofanyia kazi. Hakuna mtu akukupa hela kijingajinga namna hiyo. Pesa inabidi ifanyiwe kazi. Unajua hela wewe, unafikiri ina sura ya bibi yako eti?
Alafu kalivyo serious usoni. Wewe ndio unatakiwa tupe sisi hela ya usumbufu. Umetuta sema mambo sio sahihi.
Kabisa, sahihi.
Wewe ndio watuomba sisi hela. Unataka kuleta mambo ya ajabu.
Oya wanangu, hizi kazi sawa, heshimuni kazi za watu bwana.
Na wewe heshimu muda wa watu. Wanatupotezea muda kwa watu omba hela.
Basi hamna shida.
Hapa wanatisha nini kupiga simu? Piga.
Mimi si wa kazi.
Piga.
Tushindane kupigia viongozi.
Imeisha
We ngoja mwache.
Tushindane kupigia viongozi.
fresh.
Ngoja sisi tumpigie waziri.
Ngoja, mwache tusikie na.
Unataka tumpigie waziri?
Ngoja, wewe acha kupiga simu, piga.
Oya mwanangu Zinja. Inakuwaje mwanangu? Maskani au upande gani? Hebu njoo mara moja hapa mwanangu, hapa nini hapa? Hapa kanisani kona hapa. Fasta kidogo mwanangu. Baridi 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 poa.
Leta niongee naye, niongee naye.
Ngoja. Mpigie waziri wa maji aje clear kila kitu hapa.
Eti aje tuweza ngoja.
Hela ya mafuta tunampa.
Ngoja.
Sisi tuna ndugu serikalini kushinda wewe.
Hii hapa.
Kokote tutaka kwenda unanyia debe. Kata, mpigia watu wa ndani, ngoja piga ofisini.
Ngoja nipigie ofisini. Ngoja usiongee.
Nini basi bwana? Unapiga namba gani? Unampigia nani? Ngoja.
Ah, waziri nani?
Nene.
Huyu hapa ongea naye huyu hapa.
Kapokea. Kapokea zakazo. Waziri! Acha tu baba hiyo kazi unayoifanya. Eti aache kazi aje afanye kazi.
Mwambie tunampela mafuta, tunampela mafuta.
Babu.
Tuna
Nyinyi leo mmeakanyaga.
Ndiyo bwana, juzi nashukuru sana ndugu yangu. Azira soda.
Pigia bwana.
Baba vipi?
Ah, fresh vipi ndugu yangu?
Kama kawa bwana Zinja yupo kijiweni pale, kanipigia simu hapa nimekimbia, akasema kuna janga hapa kuna.
Babu hata kama wewe Zinja yupo naye una recover ile swala. Sikia ngombe kitu mzee wa kazi. Ah jamaa unaona? Ah jamaa bwana nimewapakia hapa. Nimetoka nao kati huko chini huko wapi kule Mikoroshini kule. Tena nimemshusha abiria.
Aha.
Nimetoka nao huko, wamesema wanakuja huko maeneo ya kanisani. Nimefika hapa nashangaa wananizingua. Wanasema oh, sijui nimewapoteza, sijui nini na nini. Afu kiangalia na kipengele changu hataki kunigea.
Yaani wao ndo wanakuchenjia wewe.
Naona nichechea mimi yani.
Kwamba hawataki kukulipa.
Ni kwa mkweli.
Ndio maana yake nimefika nao mpaka hapa nashangaa tena nataka kuongea mambo yao mengine. Mimi naambia wanipe cha kwangu na wanaendelea kunizingua.
Hawa ndo kawaida yao tunawajua.
Sikia kiongozi, usisikize upande mmoja.
Hawa. Ngoja usiniite kiongozi. Usiniite kiongozi, sijapigiwa
Kaka vipi?
Haya fresh bwana, bora Zinja umefika mwanangu.
kura na mtu yoyote.
Ah,
Kama kawaida.
Afadhali.
tushamaliza.
Umemaliza.
Hatujamaliza ngoja. Hawa
Hawa jamaa unaona? Hawa jamaa duanzi wamezingua. Nimewapakia mwanangu, nimetoka nao huko Mikoroshini huko. Baada ya kufika hapa naona wanaleta ngolo wanje na wao. Ndio nikaamua kuruka. Hataki kunipa hela yangu.
ngoja. Hawa ndo kawaida yao.
Sikia shika.
Sawa, kwanza mnaongeaje mmesimama? Hizo ni dharau bwana.
Tushamaliza. So, wewe nenda, wewe haumo.
Hebu pigeni magoti. Umeamaliza?
Ngoja kwanza blaza. Tatizo nini?
Wewe haumo.
Sikiza kaka. Hawa wanadharau. Hata Yesu alisamea siku ya siku kwenye misala yake, alienda peke yake. Kwa hiyo kama watu kama hawa wanatuzungusha na tuona sasa kipato chetu kidogo.
Sikia. Ngoja nimpe hela yake hii hapa.
Haina hela. Kaa chini kwanza.
Wenyewe piga magoti bwana.
Kaa chini.
Piga magoti.
Sisi tunampa.
Piga magoti.
Chukua hela, ni ndugu yetu.
Piga magoti. Wewe umewatoa wapi?
Walikwambia shilingi
Wewe unadai bei gani?
15,000 unakuja kunipa hiyo babu.
Ah, we muogope Mungu.
Wewe nimekutoa wapi?
Yesu!